Karibu mume wangu.
Eh.
Karibu. Asante.
Hiyo nyama hiyo.
Mhm.
Eh. Na umo kuna kilo 1.25.
Ah?
Tuko hawa?
Watatu.
Ya. Muona bwana?
Sawa sawa.
Umo pika yote usibakize. Tule wenyewe tutafune mpaka.
Mhm.
Isionekana akija mtu kipande wa umempa. Hapo ndipo unanibatiza majina mara nchoyo, lakini mimi sio nchoyo, nalinda mboga nyumbani isiishe. Umenielewa vizuri Enjo?
Hapo ndo nakuharibu.
Siharibu, nakupa mifumo ya kinifu. Mke wangu, mboga wagawigawi.
Haya bwana. Haya sawa.
Eh, wewe kuna kupa mboga karibuni hapa.
Haya baba.
Sawa.
Nieleweka.
Tuko ndani. Enjo.
Be?
Enjo.
Be.
Enjo. Kwani sufuria sina umepikia jana usiku chakula?
Kitu gani? Eh.
Wakati naondoka asubuhi nilifunua. Ilikuwa hivi.
Ndio.
Nikafunua. Kulikuwa na ukoko. Uko wapi?
Nimekula.
Nimekula.
Eh.
Wangapi?
Si mimi na mtoto.
Wawili.
Ndio.
Ukoko ule? Mimi
Wewe kufanyaje?
nakula nini?
Wewe ukoko ule uulize na wewe utakula nini?
Ukoko umejaa sufuria nzima, umekula na nani?
Wewe ukoko kujaa sufuria nzima mimi nitakula nitamaliza.
Umekula na nani ukoko?
Nimekula mimi na mtoto na hukujaa humo.
Mtoto gani wa kumaliza ukoko ulio kawepo humu? Eh? Ukoko umeiva vizuri, haujaungulia mke wangu, unajua kupika wali vizuri. Eh? Umeninyima ukoko ule?
Kwa hiyo umetoka ndani ya sufuria umeshupalia kabisa na mishipi yote umesimamishia hapo kwa ajili ya ukoko.
Enjo, unanipanda kichwani.
Wewe hata miguuni sasa hivi nitakupanda.
Wewe unanikwea kichwani.
Kwa sababu wewe mwanaume wewe, unajua mimi tabia zako nimezichoka.
Nichoka.
Eh.
Kula peke yako unataka nikuwe na kuchekea nikija hapa, ah, umekula. Ah, si ndio? Ule ukoko ulio kawepo humu. Haushinda kugua kidogo ukagawa. Ukaniwekea sehemu.
Kwa hiyo pale ule ukoko ulio kawepo humo hata kama ningemkokotea mtoto nikampa akala peke yake na asingeshiba.
Unakula vyote peke yako. Mke wangu unaharibu mifumo ya humu ndani. Mifumo ya chakula ifuatwe hapa ndani. Juzi amekuja ndugu yako Lilian hapa. Tupo kwenye mkeka tunakula. Hobo hobo nikakuuliza, kwa nini tupo nje? Watapita watu ama Lilian huyu.
Tena ishia hapo hapo. Hiyo mada mdogo wangu usinikumbushe. Sawa? Unajua kunikumbusha naniumiza sana. Wewe kumkataza kula mdogo wangu mimi wewe?
Hakupangiwa.
Hakupangiwa kivipi?
Chakula kilikuwa hapo kwa sababu yetu.
Alichokikuta ndio kile kile itakiwa ale.
Hawezi kula.
Asile kwa sababu gani? Yaani wewe mwanaume wewe, mwanaume unajua umenikera sana.
Hakupangiwa kula. Hey. Kwa hiyo ugali utakayepikwa ule.
Kwa nini nisile?
Na ukoko wa humu umekula.
Ndio.
Ah, kwa hiyo kazi yako ukikaa hapa ni kula tu, kula tu.
Kwa hiyo nifanye nini? Umenitafutia kibarua cha kufanya? Sasa kwa taarifa yako, nyumbani kwangu mimi, familia nzima, hakuna hata mmoja anayekuhitaji wewe.
Sio kweli.
Ndio nakwambia hivi.
Nimekutana na kakako amenisalimia vile. Basi maji.
Lazima akusalimie, lakini ila zako anazijua ila hawakupendi.
Hey, hey.
Sasa sikiliza mume wangu, cha kufanya.
Cha kwao cha kwao.
Mimi nipe talaka, wewe baki peke yako ili wewe unakula.
Utaratibu mpya humu ndani. Mimi nimeumbwa kuoa. Kuacha mimi siwezi na sijawahi.
Kwa hiyo unajua kuoa tu ila kulisha uwezi.
Sasa basi nikuelekeze. Kutakuwa na majiko haya. Mimi napika mwenyewe na wewe unapika mwenyewe. Pumbavu.
Sasa kwa taarifa yako sasa, haya majiko mawili yataingia humu ndani.
Mama.
Wewe utapika na mimi nitapika na nitakula vyote.
Wewe mkondo kwa kwangu.
Mwangalie kwanza. Yaani mwanaume amesimama kibiongo ametunisha namna hiyo unalilia ukoko.
Mimi ni nyima ukoko. Ukoko.